Mkurugenzi mkuu wa idara ya DCI George Kinoti amechaguliwa kuhudumu kama mwanachama wa kamati kuu ya shirika la Interpol kwa kipindi cha miaka 3 wakati wa kikao cha 89 cha mkutano wa baraza kuu la shirika hilo jijini Istanbul, Uturuki. Kinoti atahudumu pamoja na Khaled Mahdi Ibrahim Elemam wa Sudan, na kazi yao itakuwa ni pamoja na kusimamia utekelezaji wa maamuzi ya baraza kuu ya kutayarisha ajenda kwa vikao vya mkutano wa baraza kuu. Uteuzi huo unawadia siku ambapo mahakama imekataa kufutilia mbali kifungo cha miezi 4 kilichotolewa dhidi ya Kinoti kwa kuidharau mahakama.
Shirika la Interpol ambalo lina makao yake makuu jijini Lyon, Ufaransa, lilitangaza kupitia ujumbe wa Twitter kuwa Kinoti atahudumu pamoja na naibu inspekta jenerali wa polisi wa Nigeria Garba Baba Umar ambaye alichaguliwa naibu wa rais wa Afrika, huku meja jenerali wa polisi wa milki za Kiarabu Ahmed Nasir Al-Raisi atahudumu kama rais kwa kipindi cha miaka 4 ijayo, huku akichukua nafasi ya Kim Jong Yang wa Korea Kusini. Kinoti alisema kuwa ataomba ushirikiano mwema miongoni mwa mataifa 195 ya wanachama ili kufanikisha kukabiliana na uhalifu kutoka mataifa mbalimbali.